Naam, bana vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu langu mimi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, leo kuna mambo mazito. Bana, mambo mazito. Kama hujapata vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii, ni vitu vizito sana. Bana, kweli hii dunia ina mambo mengi sana. Bana, leo hii bwana Tanasha ameweza kuposti katika Insta story yake bwana, ameweza kuposti picha, ameweza kuposti caption ambayo watu wengi sana wamejiuliza, hivi kweli huyu mwanadada naye anachamba kiasi hiki? Bana, julikana kwamba siku za nyuma hapa Juma Lokole alipiga interview kwenye media fulani na kumkandia sana Tanasha kusema kwamba Tanasha mvivu sana, yani anachelewa kuamka, yani hayupo kama wasichana wa Kitanzania, yani anakuwa mvivu mvivu. Lakini Tanasha alikaa kimya, watu wakajiuliza kwa nini Tanasha amekaa kimya. Bana, kumbe bwana Tanasha alikuwa anaandaa kibomu ambacho kimoja tu kitamtosha Juma Lokole. Bana, leo hii Tanasha sasa ameamua kukiachia kile kibomu cha Juma Lokole. Bana, sasa hivi mtandaoni hapatoshi. Bana, ningependa nikusomee Tanasha bwana katika Insta story yake ameandika hivi: "Lazy, but why don't you try me to confirm if this is true? How many seconds will you last through? Oh wait, I forgot you don't do woman, so I guess you never know. But hey, you know what they say, empty vessel make the loudness noise." Ebana, huu ndo ujumbe ambao ameuandika Tanasha na kumwambia Juma Lokole kwamba hawezi kufanya na mwanamke hawezi, manake jogoo hapandi mtungi. Ebana, huo ndo ujumbe ambao Tanasha amemwandikia Juma Lokole kwamba yeye ni empty vessel, manake hamna kitu chochote, na watu ambao hamna kitu chochote huwa wanakalia kupiga kelele tu kwa sababu hawajui. Bana, huu ndo ule ujumbe ambao Tanasha ameuandika. Bana, kwenye mitandao ya kijamii tena Juma Lokole amejibu bwana, amejibu mashambulizi ya Tanasha. Bana, Juma Lokole amejibu na kusema hivi. Hebu ngoja nikusomee ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ. Juma Lokole katika ukurasa wake wa Instagram amejibu na kusema hivi: "Fanya kurudisha kigodoro ulichoazimwa siku ya Gaspi." Bana, hicho ni kigodoro kipi? Alafu akapost na picha fulani akaizungushia fulani hivi, yani kwamba akirudisha kile kigodoro. Bana, sasa hatujui ni kigodoro kipi. Tuanzie hapo, maana najua vita na mimi hutoweza binti. Bana, huu ndo ujumbe wa Juma Lokole kwa Tanasha kwamba anamwambia vita na yeye hataweza. Bana, hayo ni maneno ambayo wanarushiana kati ya Juma Lokole na Tanasha. Nini maoni yako ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ kwa Juma Lokole na kwa Tanasha pia, kwa sababu tumeona sasa hivi wanaanza kurushiana vijembe kama hivi. Ikumbuke kwamba Tanasha alikuwa kimya, kumbe alikuwa anamwandalia kibomu Juma Lokole, na mpaka sasa hivi tena Juma Lokole ameweza kumjibu Tanasha. Nini maoni yako kama mfuatiliaji wa Top Level TZ? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, thank you. Bye bye.